Kifo, Yesu mwana wa Mungu aliye hai alipojitolea nafsi yake ili maombi yetu yapate kujibiwa. Yesu hakuwa na sifa yoyote kukaa mbinguni na fahari yake, kaacha enzi na heshima mbinguni, ndipo msalabani Bwana kagharimia. Yesu hakuwa na sifa yoyote kukaa mbinguni na fahari yake, kaacha enzi na heshima mbinguni, ndipo msalabani Bwana kagharimia. Ilmpasa kupitia kifo ili mimi na wewe tuwekwe huru kutoka katika utumwa wa dhambi, mikononi mwa Mungu tupate pokelewa. Hakujali kitakachompata, uhai wake akaona si kitu. Bwana akabeba dhamana ya watu, kuishi kwake akaona kuwa hasara. Hakujali kitakachompata, uhai wake akaona si kitu. Bwana akabeba dhamana ya watu, kuishi kwake akaona kuwa hasara. Ilmpasa kupitia kifo ili tuishi naye makao mapya. Maumivu na shida alizopata, tutakapokutana atatusimulia. Jitahidi ndugu, tuwepo pale katika makao ya walioshinda, mahali ambapo hakuna kifo tena. Kisa hiki Bwana atakaposimulia. Jitahidi ndugu, tuwepo pale katika makao ya walioshinda, mahali ambapo hakuna kifo tena. Kisa hiki Bwana atakaposimulia.
Kaacha enzi na heshima mbinguni,
Ndipo msalabani Bwana kagharimia.
Kaacha enzi na heshima mbinguni,
Ndipo msalabani Bwana kagharimia.
Bwana akabeba dhamana ya watu,
Kuishi kwake akaona kuwa hasara.
Bwana akabeba dhamana ya watu.
Kuishi kwake akaona kuwa hasara.
mahali ambapo hakuna kifo tena.
Kisa hiki Bwana atakaposimulia.
Mahali ambapo hakuna kifo tena.
Kisa hiki Bwana atakaposimulia.